Uko na haraka hivyo banjia na tujamaliza kuongea. Watambua fika kuwa mi pesa matumizi ulioniachia mi hainitoshi bana. Na unajua kabisa mi mtoto wa kike na mahitaji mengi. Hapa kwenyewe nyumbani watoto wakirudi bado kuna matumizi, bado kuna kununua vyakula, na mimi umeniachia tu 6,400. Sasa mimi nanitosha vipi kama mtoto wa kike jamani? Hebu jiongeze na wewe bana.
Natambua fika kuwa mke wangu nimekuachia na pesa ndogo. He, yaani najua ni kapesa kadogo kweli, lakini mke wangu nitafanyaje sasa? Na uchumi wenyewe ni mdogo, mambo ni magumu, pesa imekuwa ni ngumu pia. Naomba tu ujibanebane mke wangu, ipo hivyo. Hii 6,400 naomba ibanebane, fanya maarifa mke wangu, tuweze kupata kula. Mimi najua wewe ni mwanamke smart sana, una akili. Kwa fanya fanya mambo hapo, na mimi baadaye nikitoka kwenye mitikasi nitakuja na mimi niweze kula chakula cha mke wangu. Hey, kwa hiyo usijali mke wangu, mambo yote yatakaa sawa. Acha niwahi mjini, kuna kazi natakiwa kwenda kuifanya.
Wewe Baba Angela, wewe wanistaajabisha sana. Yaani wewe pesa za kuniachia nyumbani za matumizi waniachia 6,400. Lakini pesa za kwenda kulewa mataputap na marafiki zako huko mna enjoy wala hata uwazi. Yaani mambo ya kupeana lawama mimi sipendi.
Usijali mke wangu, haya mambo madogo madogo tu, mambo ya anasa, burudani. Lakini mimi kwa leo sitaenda kulewa kabisa, nitawahi kurudi nyumbani mapema tu. Acha niende. Kwa heri mke wangu, baadaye sasa. Acha mimi niende, nikipata pesa ya abaya nitakuchukulia. Si wapenda abaya wewe?
Tena haswa, yaani hapo utakuwa umenifikisha kwenyewe. Si unajua mimi nakupenda abaya mume wangu. Yaani shughuli na watu na watu wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo jitahidi sana mume wangu, unapopata kapesa huko basi uweze kukumbuka hata kunichukulia abaya. Na shughuli ya shoga yangu wiki ijayo hapa na hata sijui naendaje.
Ila jamani, twende mbele turudi nyuma. Yaani kwa 6,400 ni pesa ndogo jamani. Hapo hapo ununue mchele, mafuta na vikorombozo kibao vya kupika. Mwanaume mwenyewe anapenda pilau lakini bahili kama nini. Sijui napata wapi pesa kuongezea. Yaani pesa ndogo kaniachia bana.
A few moments later.
Mambo vipi jirani yangu? Natumai u buheri wa afya. Umenishitua. Kumbe ni wewe jirani. Ndiyo, haswa ni mimi jirani yako Mama Angela. Lakini unaonekana uko na mawazo sana. Kulikoni? Wewe acha tu mwenzangu. Yaani na mawazo hapa. Baba Angela kaniachia pesa ndogo sana ya matumizi na alivyokuwa anapenda kula pilau sasa. Yaani utafikiri fukufuku. Kwani alivyokuwa anatoka alikuachia kiasi gani cha pesa? Yaani ni aibu hata kutaja. Yaani kaniachia pesa ndogo kweli. Yaani huwezi amini kaniachia 6,400 tu. Hiyo nao tatizo. Yaani sijui kwa nini Alex anapenda kulewa mataputapu. Yaani kila pesa anayopata yeye ni kwenda kunywa mapombe tu, kulewa mapombe. Unajua shemeji wewe ni mzuri sana. Na mwanamke mzuri kama wewe unahitaji upate matunzo na vitu vizuri. Shemeji bana, useme hivyo, mimi naona aibu. 10, 20, 30, 40, okay. Nitakupatia kiasi cha shilingi 50,000 hapo kiweze kukimu kwenye matumizi yako madogo madogo na hata kwenye mahitaji yako mengine. Sawa jirani yangu? Kusema na ukweli hiyo ni pesa nyingi, yaani hata siamini jamani. Lakini asante sana jirani yangu. Mungu akubariki. Ulipotoa Mungu akuongezee. Usijali jirani yangu. Vitu vidogo kama hivyo tunasaidiana mimi kama jirani yako. Na isitoshe, Mama Angela wewe ni mwanamke mwenye mvuto mzuri sana tu. Una shape nzuri, una sura nzuri. Sasa kwa nini usipate vitu vizuri? Mwanamke mrembo kama wewe inafaa awe na mtu ambaye anampatia vitu vizuri. Kwa hiyo ondoa shaka. Mimi nipo kama jirani yako tu. Kuwa na amani. Okay, sawa. Sijajua utanitumia kwa njia gani. Utanipa cash au utanitumia kwa M-Pesa? Wacha niwahi ofisini, lakini pesa yako nitakutumia kwa njia ya M-Pesa, kwa hiyo ondoa shaka. Sawa jirani yangu? Mungu akubariki sana jirani. Endelea kuwa na moyo huo huo. Kazi njema rafiki yangu. Haya ndo mambo nayoyapenda jamani. Yaani mwamala huo ti umeshaingia 50,000 yangu chap chap. Yaani jirani ubarikiwe tu. Hauna baya jirani. Yaani na mume wangu ingekuwa kama jirani jamani, si tungekuwa mbali. Hata kama mimi ni chukuchuku mimi, hapana. Ngoja nimpikie chakula chake chap chap, baadaye niende katembee zangu mimi.
Bwana. Mke wangu. Mbona chakula ni kitamu hivi?
Usiniambie kwamba umepika pilau kwa ile ile 6,400 ambayo nilikuachia. Au umejiongeza mke wangu. Mbona umenishangaza hivi? Chakula ni kitamu aisee.
Kama ulivyosema, mwanamke sio mapishi tu, bali pia kujiongeza. Sasa mimi mume wangu lina 6,400 isingeweza kunitosha jamani. Kapita jirani, kaja kuniongezea. Ndio hiyo hapo umeona hapo nimepika pilau na hao kuku. Isingeweza kutosha mume wangu.
Oh, ah. Kumbe wamzungumzia huyu jirani yangu Chale. Kwa kweli kaupiga mwingi kwa kweli. Yaani ningepata wapi pesa mimi ya kula kuku? Na kazi yangu yenyewe hii ya kuungaunga ya ufundi bomba mpaka nipate tendo. Kuku ningewasikia tu kwenye bomba. Yaani kwa kweli inabidi nitoke, nikitoka baadaye inabidi nipite niende nikamshukuru. Yaani kaniondoa mimi kwenye aibu. Maana hii ilikuwa ni aibu mke wangu. Mungu ambariki jamani. Jirani Chale, hauna baya.
Mwanaume wa ovyo wewe. Yaani kuta tu kumsifia jirani. Kwani umeshindwa kuvifanya hivyo vitu? Aya, shauri yako utauponza. Mume wangu vipi, nilikuwa nakukumbusha kuhusu ile pesa ya abaya. Si unajua wiki ijayo mimi niko na shughuli na nikwambia mapema tu, sijui hata ulifikia wapi.
Hapo kweli mke wangu minena. Nakumbuka nilikuahidi kweli nitakupatia abaya mke wangu, lakini tunajua mambo yamekuwa yameingiliana. Pesa yenyewe haitoshi. Kwa hiyo naomba nivumilie hizi siku mbili tatu tena. Nikipata ka pesa nitakuchukulia abaya.
Nilijua tu Baba Angela. Kwa nini mwanaume unanifanyia hivi lakini? Wewe atambua fika kuwa wiki ijayo mimi niko na shughuli. Na nilikwambia mapema Baba Angela, uweze kunipatia pesa ya kununulia abaya. Sasa mimi nitafanyaje? Ah, mimi tena nitashindwa hata kwenda kumtunza shoga yangu. Ah, una wanaume wanajua kuniaibisha sana.
Ah, mke wangu, acha mambo ya kununa nuna bana. Wacha mimi niende kazini, baadaye tutaonana basi.
Ah, jirani jirani. Naona tumeonana tena. Nilikuwa na zawadi nilikuwa nataka nikupatie hapa. Kama hutojali. Wow, jamani. Natumai itakuwa ni kitu kizuri. Sijui itakuwa ni zawadi ya kitu gani hiki. Wakati natoka kazini nilipitia kwa Mama Ashura, yule muuza abaya. Kwa hiyo nilienda nikakuchukulia abaya safi kwa ajili yako jirani. Mimi nataka uwe unapendeza jirani yangu. Au wasemaje? Inapo jirani nimejua kunifurahisha leo. Yaani hapo tu nilikuwa natoka kuwaza hapa nitapata wapi pesa ya abaya. Yaani kama Mungu vile jirani yangu. Mwenzangu, unafanya kazi gani? Sijakuwa nafanya kazi za madawa ya kulevya wewe. Maana sio kwa pesa hizo. Acha mimi nitangulie nyumbani, maana hapa nishachelewa na muda umeenda. Mimi nilifanya kukufikishia mzigo wako, natumai utaupenda. Tutaweza kuonana siku nyingine. Una baya tajiri. Ah, sio kwa mambo mazuri kama haya, mambo ya baya. Yaani leo watu wasanikoma mie. Ah, haya, usiku mwema tajiri.
Hapo vipi mme wangu? Na hii abaya vipi imenitoa nakshi nakshi eh? Nimependeza eh? Ah, swa ah. Yaani sijui hata niseme nini mke wangu. Kwa kweli umependeza kweli, lakini hebu ngoja. Hii pesa ya kununua abaya wewe umeipata wapi? Na unajua fika mke wangu, mimi sikukuachia pesa ya kununua abaya. Sijakuwa umeenda kuchukua mikopo huko, baadaye tukapata matatizo mke wangu. Wala hata usijali mme wangu. Sijachukua cha mkopo wala nini. Ni yule jirani yetu aliniletea leo zawadi ya abaya, kwa nikaona sio mbaya kwa sababu na shughuli wiki ijayo, ngoja tu niichukue. Mbona naanza kuwa na wasiwasi na huyu jirani yangu Chale? Hivi ananitakia mema kweli? Siniambie kwamba na hii abaya akakuchukulia jirani Chale. Hata kama ujirani mwema hapana. Huyu Chale atakuwa na lake jambo. Haiwezekani mke wangu. Hiki ni kitu cha ngapi anakuletea sasa? Atakuwa na jambo lake huyu. Ah, hapana, mimi sitaki tena uchukue zawadi za Chale. Hasa utaki na una pesa. Ha, babu. Yaani mwanaume anatakiwa uwe na pesa. Ha? Yaani hutaki mimi nipewe zawadi na jirani na wakati nikikwambia ununulie abaya wewe unasema huna pesa. Mimi nifanyaje? Ha, mwanamke kupendeza babu. Unajua ni nini mme wangu? Yaani nimekuwa najisikia ovyo sana. Mwili unaishiwa nguvu, napata uchovu. Yaani kuna muda mwingine najihisi kama kutapika. Ah, yaani sijui shida itakuwa ni nini. Na sasa hivi na wiki ya tatu inaenda hii. Sijaweza kuona hata siku zangu. Sijui shida itakuwa ni nini. Au itakuwa ni mvurugiko wa homoni eh? Kwa kweli sijajua. Hiyo hali unaojisikia, kutapika, mwili kuishiwa nguvu, na unapojisikia ovyo hivyo, yawezekana ikawa ni dalili mojawapo ya malaria.
Mimi najuaga malaria inakuwa inasumbua hivyo hivyo. Inabidi twende hospitali, twende tukapime, tujue tatizo itakuwa ni nini. Yamkini inawezekana ukawa na malaria au ukawa na UTI. Sijajua tatizo itakuwa ni nini, lakini inabidi twende kwenye kituo cha afya cha karibu tu tukaangalie tatizo lako itakuwaje. Sawa? Ni wazo jema mme wangu. Mimi nilikuwa naona twende kwenye kituo tu cha afya na nikajua tatizo itakuwa ni nini. Maana sio kwa ninavyojisikia jamani, najisikia ovyo sana. Inaonyesha leo daktari yuko busy sana wagonjwa. Ah, hebu jaribu kumwangalia kwenye ile wadi ya watoto kule, labda anaweza akawepo. Basi usijali, wewe subiri tu hapo, mimi niende nikamfuate daktari aje kuchukua vipimo tuweze kujua tatizo ni nini. Sawa?
Oh, karibuni sana. Ah, naona nimewaweka. Nilikuwa kidogo na watendi watoto wadogo hapo, tulikuwa tunawapatia chanjo. Usijali, naona umekuja na mkeo.
Nimekuja na mke wangu daktari, maana ananiambia hali yake sio nzuri, anaumwa, anajisikia kutapika, mara mwili kuishiwa nguvu. Nilikuwa nangoja nimlete kwa daktari wangu, uje mpime tujue tatizo ni nini, atakuwa anasumbuliwa na nini. Mimi nikajua labda ni malaria, lakini sijampima. Wewe ndio unayejua, wewe ndio dokta. Ndiyo dokta, kama alivyokuelezea, yaani najisikia vibaya sana. Muda mwingine kichwa kinaniuma, muda mwingine najisikia kutapika, muda mwingine yaani sijielewelewi tu. Yaani hapa tatizo itakuwa ni nini?
Okay, basi usijali, ngoja basi nikuchukue vipimo, alafu nitakuja na majibu baada ya kama nusu saa hivi, sawa? Nimetoka maabara kuweza kupatia majibu ya vipimo vya mkeo. Majibu yanaonyesha kuwa mkeo ni mjamzito na inaonekana ni mjamzito wa mimba kubwa tu.
Ha, wasema kweli dokta? Yaani mke wangu ni mjamzito na mimi sijakutana naye mbona na muda sana. Hebu niambie hiyo mimba ina miezi mingapi?
Kutokana na vipimo tulivyovichukua, inaonyesha kuwa mkeo ana mimba miezi 3.5.
Mimi nikajua hata ina wiki 2. Wewe wasema ina miezi 3.5. Kwa hiyo inamaanisha mke wangu amekuwa akitembea na jirani yangu. Ah, kwa kweli. Yaani mimi nilijua tu huyu mke wangu hizi zawadi anazopewa, mara abaya, mara ampe pesa. Yaani yote hii imeenda kutokea na amepata ujauzito hatimaye. Yaani chale mimi nitaenda ama zake ama za kwangu. Lazima tu tukakutane tu. Hawezi kunifanyia haya. Kwani majibu ya vipimo yanasemaje baba Angela? Daktari kasemaje? Je, ni malaria au ni UTI? Yaani mke wangu umejua kuniaibisha kwa kweli. Kwa hiyo kumbe mimi kumruhusu jirani kuja nyumbani, anakuja na kuletea maabaya, mara akupe zawadi, kumbe mnafanya michezo ya Firauni. Unaona sasa ulichokifanya? Majibu ya daktari yanasema kwamba wewe ni mjamzito, tena mimba kubwa tu ya miezi 3.5. Ulishindwa kulitambua hilo eh? Mke wangu umejua kuniaibisha kwa kweli, na yawezekana hata wale watoto wengine sio wa kwangu. Na wasiwasi sana jamani. Haya, kwa hiyo mume wangu da, kwa hiyo itakuwaje sasa? Mimi mimba lakini itakuwa ni ya kwako. Nakwambia hivi, kuanzia leo sitaki nikuone kwangu. Naomba utokapo hapa uende ukatoe vitu vyako vyote. Hauwezekani mwanamke ukawa unanisaliti hivi. Yawezekana hata wale watoto sio wa kwangu. Itabidi nikampime mmoja mmoja DNA. Wewe mwanamke, wewe ni mchafu sana wewe. Ah, unikome kuanzia leo. Sitaki nikuone nyumbani. Nenda ukatoe nguo zako zote pale.